Moja kwa moja kutoka hapa KMC Stadium.
Tumalizane. Nini? Ah.
Tuondoke. Moja kwa moja kutoka hapa KMC Stadium nimekutana na Christina Mwagala, mmoja kati ya wasemaji ambao kwa sasa wanatamba sana. Hongera sana kwa matokeo mazuri.
Asante, nashukuru.
Kutoka kucheza playoff msimu uliopita mpaka kutamba kuwa na moja kati ya timu bora sana na mpira mzuri sana ambao umeuonesha leo. Hongereni sana kwa hilo.
Asante, nashukuru sana.
Unazungumziaje timu yako kwa vile ambavyo transition iliyofanya ilikuwa kama timu ya kawaida ya timu ambayo ilikuwa kama ya kawaida, lakini hivi sasa ni moja kati ya timu.
Tabora sio timu ya kawaida. Yaani hiyo na declare interest kabisa. Tabora United sio timu ya kawaida, ni timu bora na ni timu kubwa na ni timu ambayo ina wachezaji wenye quality ya juu sana. Na ndio maana tulitumia kiasi cha bilioni 2 kuhakikisha kwamba tunafanya usajili mzuri ili uweze kwenda kuwapa furaha mashabiki zetu. Na naamini nimekuwa surprised sana kwa sababu ndio timu ambayo ilikuwa inasimangwa wakati wa usajili. Yaani Tabora sisi tulisimangwa sana. Tulisimangwa kwa sababu hatukuwahi kutangaza mchezaji, tulisimangwa kwa sababu hatukuwahi kutangaza hata pre-season yetu tunakwenda kuiweka wapi, na watu ndio kwamba hawakuwahi kujua, na watu walikuwa kwa sababu tulikuwa tujatangaza wachezaji, hatukutangaza pre-season, watu wakajua direct Tabora ndio itakuwa timu ya kwanza kushuka daraja. Lakini sasa hivi imekuwa surprised kwa maana kwamba ndio timu tishio sasa hivi. Kila timu inaniambia tunataka tucheze na nyinyi mapema, na mimi nawaambia kwamba watu watulie. Kila mtu atafungwa na Tabora United kwa wakati wake ukifika. Leo hii ilikuwa ni zamu ya nani? Ya KMC. Zamu inayokuja ligi kuu ni zamu ya Azam FC. Kwa hiyo itatoka Azam FC, atakuja Coast, tutamaliza duru ya kwanza, tutahamia kwenye duru ya pili. Duru ya pili itakuwa ni kazi ya kulipiza visasi kwa wale ambao walikuwa wanatuotea, especially Simba Sports Club. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuko vizuri na tutaendelea kuwapa furaha mashabiki zetu. Hiki ambacho tunakifanya kwa hivi sasa yalikuwa ni matokeo au ni maandalizi bora ambayo tuliyafanya wakati wa pre-season, lakini pia ni maandalizi bora ambayo tuliyafanya wakati tunafanya usajili. Tulikuwa tunajua kabisa kwamba tunakwenda kwenye ligi ngumu, kwenye ligi ya ushindani. Kwa hiyo hatutaki kwenda kizembe. Tulikosea msimu uliopita, so far msimu huu tunatakiwa tuwe imara zaidi, tusajili wachezaji wazuri zaidi, tuweke mipango mizuri zaidi ili tuweze kufanya vizuri katika msimu huu ambao hivi sasa tunashukuru Mwenyezi Mungu tunafanya vizuri. Tukienda ugenini tunawafunga, tukienda nyumbani pia tunawafunga.
Umesema moja kati ya timu ambazo ziliwaotea ukahitaja hapo Simba. Kwa nini unasema Simba waliwaotea?
Simba alitotea kwa sababu yeye alitumia uzoefu wa ligi. Sawa, yani alitumia uzoefu wake na ukongwe wake, ndio maana aliweza kutufunga hapa. Lakini yani kama Simba huyu angekuwa ni timu ya pili kucheza nayo, mimi naamini angepigwa goli 5. Kwa hiyo kwenye duru ya pili itakuwa ni zamu ya duru ya pili tuna kisasi na Simba, tuna kisasi na JKT, tuna kisasi na Dodoma Jiji. Yes, hizo timu tatu ndo ambazo zimetufunga. Hizo timu tatu.
Naam, nilimsikia Oscar kuna siku alisema kwamba watu wa Tabora sasa inabidi muache kutamba kuhusu kuwafunga Yanga kwa sababu Yanga huwa wana kisasi kibaya sana.
Sisi hatuogopi kisasi chao kwa maana tangia tumewafunga Yanga, tumecheza na Singida tumesare, leo tumecheza na KMC. By then watu walikuwa wanasema kwamba ukiifunga Yanga mechi zinazokuja lazima mpoteze. Kwa hiyo sisi tumeprove wrong kwamba Yanga hatukuwafunga kwa bahati mbaya. Yanga tuliwafunga kutokana na sisi kuwa na quality nzuri ya wachezaji wetu pamoja na benchi letu la ufundi. Kwa hiyo kila mmoja lazima atafungwa na Tabora United. Yes.
Kipi kinakufurahisha zaidi kati ya kushinda dhidi ya Yanga au dhidi ya Simba?
Kinanifurahisha zaidi ni kuwafunga Yanga kwa sababu Yanga huwa wanajikutaga ligi ni ya kwao. Yaani wao Yanga kwanza wa binafsi huwa wataki wafungwe. Kwanza yule mbinafsi unatakiwa umpige ili ubinafsi wake uishe, ili ajue kabisa kwamba ligi hii ya NBC soka Tanzania bara utafungwa tu hata kama we ni nani. Ukikutwa timu imejiandaa vizuri itakufunga. No matter watu kwamba we sijui ni mkongwe, unaongoza, sijui umechukua makombe, sijui umefanya nini, utafunga. Kwa hiyo mimi najisikia raha sana kuifunga Yanga.
Naam, wanasema kwamba timu yenu itavunjwa sana dirisha dogo hapa kutokana na kwamba mna wachezaji wenye ubora kina Offen Chikola, tunaona the way ambavyo wanacheza, Yakuba Son, wachezaji wengi sana wanafanya vizuri kwenye timu yenu. Unaliona hilo kwa hizi timu ambazo zinajiita ni kubwa ama ni kongwe kuvunja benki yao kuwachukua wachezaji wenu?
Hakuna timu yenye hela kuizidi Tabora. Yaani hamna. Si Tabora tuna hela. Yaani Ukiona labda tunataka tumuuze mchezaji, tutamuuza tukiwa tunataka. Lakini sio kwa sababu unataka, kwa sababu unajua kabisa kwamba wewe hela huna. Yaani hakuna timu ina hela ya kuvunja mikataba ya wachezaji wa Tabora. Hawana. Sisi Tabora ndo tuna hela.
Hebu tuibie siri. Tunasikia Chikola anavaa jezi ya kijani na njano na baada ya duru la pili, baada ya dirisha dogo.
Mwacheni mtoto wa watu wacheze mpira. Mwacheni kijana wa watu wacheze mpira kwa sababu maisha ya Tabora ni mazuri na ameridhia kwa 100% kucheza Tabora United. Hizo nyingine hizo hao wanatafuta tu sehemu kichaka cha kujifichia, lakini mwacheni kijana wa watu wacheze mpira.
Mmekuwa timu ya kufukuzisha sana makocha.
Safari makocha wote watafukuzwa kwa wakati wao. Kila kocha, najua KMC hatafukuzwa. Kwa sababu kocha wa KMC ndio mechi yake ya pili. Kwa hiyo hawezi ila angekuwa Mwalini aliotea. Yule Mwalini leo hii ilikuwa akimaliza hapa anafukuzwa.
Bana, fresh sana, hongereni.
Asante.